Ya faida zitokanazo na mmea wa ndulele. Kwa ambao hamjaiona, msisahau kupitia kwenye YouTube channel yangu kwa video zilizopita, mtakutana na video nzuri ambayo nimeelezea baadhi ya faida nyingi zitokanazo na mmea huu wa mdulele. Leo nimeona twende shambani kwa sababu kuna watu ambao wamecomment hawaujui mmea huu wa mdulele. Kwa hiyo mmea wa mdulele ni kama huo mnauona hapo. Mmea huu unazaa matunda na unazaa maua. Leo tutaenda kuangalia kiundani faida zitokanazo na matunda ya mmea huu wa mdulele na faida zitokanazo na maua ya mmea huu wa mdulele. Matunda ni kama hayo mnayaona hapo, hayo ndo matunda yanayozaliwa na mmea huu wa mdulele, na matunda haya yanaitwa ndulele na yanajulikana kwa majina mengi, sehemu nyingine wanauita ndula ndula. Kwa hiyo leo mpenzi mtazamaji, ukiungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho utaenda kunufaika na vitu vingi sana. Pia kuna maua yanayotokana na mmea huu wa mdulele ambao ndo kama hayo mnayaona. Kwa hiyo hivyo ndo vitu viwili ambavyo tutaenda kuviangalia kiundani siku hii ya leo. Vitu ambavyo vina faida kubwa sana kwenye jamii ila watu wengi hawaifahamu. Nimeona niwasogezee kiukaribu kabisa na kuwapa elimu hii bure kabisa ili kila mtu anufaike na huu mmea wa mdulele. Kwa kuanza nitaenda kuangalia mbegu, faida zitokanazo na mbegu hizo za mmea wa mdulele. Faida zitokanazo na matunda hayo ya mmea wa mdulele. Matunda haya kama nilivyosema yanapatikana mikoa yote Tanzania. Pia yanapatikana maeneo yote Tanzania kwa sababu huu ni mmea ambao unaistamili ukame. Kwa hiyo unaota sehemu yoyote ya maeneo yoyote na mikoa yoyote hapa Tanzania. Kwa ambao hamfahamu, nadhani kuanzia sasa mtakuwa mna ufahamu mmea huu wa mdulele. Kwa kuanza nitaenda kuangalia faida zitokanazo na matunda haya ya mdulele ambayo yanajulikana kama mdula au ndula ndula. Matunda haya yana sifa nyingi na faida nyingi kwa mwanadamu. Faida ya kwanza ni kusafisha nyota na kuondoa nuksi na mikosi kwenye mwili au kwenye maisha yako kwa ujumla. Faida ya kwanza ni kusafisha nyota na kuondoa nuksi na mikosi kwenye maisha yako. Nini utafanya nini ili uondoe nuksi, balaa na mikosi kwenye maisha yako na kusafisha nyota yako kwa kutumia mmea huu au matunda haya ya mdulele? Cha kwanza utatoa mbegu zilizoko ndani ya matunda haya ya mdulele. Hizo mbegu utazikausha. Ukishazikausha utazisaga vizuri. Ukishazisaga vizuri utazichanganya kwenye mafuta yako ya kujipaka. Ukishazichanganya utakuwa unajipaka hayo mafuta. Kwa hiyo itakuletea mvuto na itakuondolea nuksi, balaa na mikosi, na mambo yako yatakuwa yanaenda vizuri kabisa ukitumia mbegu za matunda haya ya mdulele. Kingine, faida nyingine zitokanazo na matunda haya ya mdulele ni kinga ya ajali. Kinga ya ajali, ajali hapa nazungumzia zile ajali ambazo zinasababishwa na majini au mashetani. Ajali zote zinazosababishwa na majini au mashetani, ukitumia tunda hili la ndulele zitakuwa umejikinga nazo. Cha kufanya ni kuwa unaichukua hiyo ndulele, ukishaichukua unaiweka mfukoni. Unaiweka mfukoni kama wewe ni msafiri wa kawaida, unakuwa unaiweka tu mfukoni unasafiri nayo. Au kama wewe ni mtu ambaye unafanya biashara za yani ni mtu ambaye kila saa upo barabarani kama madereva mafuso, madereva malori au dereva wa kawaida, unaweza ukaichukua pia hii ndulele ukaiweka kwenye dashboard au pale mbele ya kioo chako. So lazima ionekane, unaweza ukaificha ukaiweka kwenye kisanduku cha gari yako, ili mradi tu iwe ndani ya gari yako. Ukifanya hivyo utakuwa imekuzuia na kukukinga na ajali zinazosababishwa na majini, mashetani, wachawi na kafara. Kwa hiyo ni faida nyingine itokanayo na tunda za ndulele au mdula. Pia kuna faida nyingine zitokanazo na hizi tunda za ndulele ni kama vile kuzuia chuma ulete. Hii ndulele ni inasifika kwa kuzuia chuma ulete sehemu ambazo kuna Watu ambao wanakuibia hela kimazingara, hii ndo kiboko yao. Unaichukua hii ndulele unaiweka kwenye kabati la pesa yako. Kama ni mfanyabiashara unauza duka, unaichukua hii ndulele, hiyo ndo ndulele. Ukishaichukua hii unaiweka kwenye kabati au drawer ya kuhifadhia pesa zako. Kwa hiyo kama mtu alikuja na pesa yake ambayo kwa nia ya kuchuma ulete kwako, hiyo nia yake haitotimia ikiwa kama hiyo drawer yako ina hiyo ndulele. Kwa hiyo ndo faida nyingine ya ndulele. Pia ndulele ni kinga dhidi ya zongo ama uchawi. Na nadhani kwa watu wengi mnajua nini maana ya zongo ama ule uchawi ambao mtu unakuta labda umeenda kwenye sherehe alafu unakula, alafu ghafla ukashangaa kuna kile kitu unachokula kinakukaba. Kwa hiyo kuna watu huwa wana uchawi wa macho. Mtu anaweza kukuloga ukawa unaumwa tumbo, unaweza ukala kitu mbele za watu ukaumwa tumbo au ukavimba tumbo, yani ni uchawi ambao ni wa zongo. Kwa hiyo hii ndulele itakusaidia. Cha kufanya ni kuchukua ndulele hiyo na kuiweka mfukoni na kwenda kwenye masherehe. Kama ukienda kwenye msiba, unachukua ndulele unaiweka mfukoni, itakusaidia kukukinga na uchawi aina ya zongo. Pia ndulele hiyo itakusaidia kuondoa mafua sugu kwa wale watu ambao wana mafua sugu. Ndulele hiyo itakusaidia kuondoa mafua sugu. Cha kufanya ni kuchukua ndulele ambayo imeiva, kisha unaikata, kisha unakamulia yale maji yake kwenye pua, yasiingie machoni, unakamulia maji yake kwenye pua ambayo ina mafua sugu. Ukifanya hivyo, tatizo lako la mafua sugu litakuwa limeisha kabisa. Tukienda kuangalia faida zitokanazo na haya matunda maua ya mmea huu wa mdulele, maua haya yana faida nyingi sana, ila faida kuu na ambayo ni nzuri nataka niwasogezee wapenzi watazamaji wa Dani Channel ni kuleta bahati na mafanikio kwenye biashara yako. Ukichukua ua hili la mmea wa mdulele ukaliweka kwenye biashara yako, lina uwezo mkubwa sana wa kuvuta wateja na kufanya siku hiyo ukauza sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuchukua ua hili na kuliweka kwenye biashara yako. Unaweza unaweka kama ni biashara, unaweka labda kama unauza duka, unaweka sehemu dukani unaliweka ua hili la mmea wa mdulele, litakusaidia kukuletea mvuto wa wateja na kufanya biashara na mambo yako yatakuwa yanaenda vizuri ukiwa na ua hilo la mmea wa mdulele. Pia kama mtu hauna biashara, unataka tu mambo yako yaende vizuri, unaweza ukachukua ua hilo asubuhi kama unaenda kwenye kazi zako au mihangaiko yako ya kila siku, unalichukua tu ua hilo unaliweka mfukoni, unatembea nalo. Utaona mambo yako yanaenda kama ulivyopanga na inakuletea bahati na mvuto wa kipekee. Hizo ndo faida nimeona niwaletee wapenzi watazamaji wa Dani Channel kwa siku hii ya leo za matunda na mmea wa mdulele, matunda na maua ya mmea wa mdulele. Kama ni mara yako ya kwanza kutizama video hii yetu, naomba unisupport kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inaonekana hapo chini. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu na mafundisho mapya yanayokuja. Asante sana.